Hiyo vitu kama hiyo mcheza hii.
Ai.
Hiyo ni ipi?
Afu alikasusu na poa.
Na hakika mmepigwa nyinyi. Eh? Ah, hamna lolo.
Yaani hapa nawapigia show moja kali sana.
Unaona ninayoifikiria mimi.
Hebu nige moja. Nige kata moja.
Haya wote nawasimamisha.
Unaona eh?
Halafu moja mkononi.
Zipo. Ah, na mimi nacheza.
Huyu hapa ndo alikuwa ananitibua huyu.
Na kutibua vipi tena?
Una maneno magumu, mchezee nani?
Mimi nilishawahi kuwa bingwa wa kucheza karata mkoa.
Ah, ni wa taifa.
Ah, mzee Sabai bana.
Ni wa taifa.
Sabai sasa. Unachapia sasa.
Nachapia.
Wa taifa.
Wewe umesema ile godoro ile kuburi la kigogo lile.
Yaani nimekwambiaje?
Wawili
Ah, tumebaki watatu. Tumebaki watatu.
Tumebaki watatu.
Ala la la.
Sabai
Mimi na nne.
Nimetoka. Una nyingi. Kwa nimechukua lenyewe lile.
Changa karata, changa karata, changa karata.
Ah, nimetoka.
Ila hii ngoma hapo ni mtu.
Twende twende, hapa kuna mtu anataka kuumizwa. Namba ngapi? Sita.
Huyu kweli kanichungulia.
Cheza kalanga.
Eti sisi tuko wanaume hapa anatumia alikasusu.
Neutral.
Naomba jembe.
Na mke wake hayupo hapa.
Ah, nimeomba jembe.
Ah, cheza jembe. Cheza hii nani?
Hiyo ni kisu.
Eh.
Okay. Haya. Hiyo hapo.
Mimi Haya, hii hapa.
Hiyo safari. Hiyo namba 10.
Namba 10.
Moja mkononi.
Hapana.
Ah.
Namba 1. Alikasusu zina wenyewe akina mzee nani mzee Sabai ana wake wanne.
Mheshimiwa mjuaji.
Lakini mheshimiwa, kero makaburi ukimaliza ya makaburi hapa. Sasa unaona ile na makaburi limeshaanza kuisha sasa. Mahali pa kuzika tena panakuwa hamna.
Kama eneo la serikali sisi, mimi ninachotaka sisi Kisarawe tunachukua eneo letu. Sisi tunachotaka ni haki, tusimuone mtu.
Ah, hamna mtu anaona.
Tuchukue eneo letu, yeye ndo ataenda mahakamani aseme bwana, ili eneo langu la makaburi. Kama tuna document kweli na NSSF walitoa kwenye serikali, tunalichukua Jumanne.
Tangia miaka ya 80 mpaka leo sijawahi kuona mtu kutoka wilayani aje akae na watu kama sisi kama namna hii. Haijawahi.
Hata mheshimiwa mbunge mwenyewe hajawahi kufanya kitu kama hicho.
Yaani mpaka ninavaa
Hata diwani Mimi mheshimiwa, zamu yangu ukweli kusema
yoyote.
uchaguzi hapa.
Ah, Abu.
Mheshimiwa Abu na
Abu mpe alikasusu. Salamu alaykum. Ah, mimi ninacho hiki hapa.
Masai. Masai
Alikasusu nani tumeambiwa wanawake watatu Abu. Kwa hiyo inabidi tukupe alikasusu bwana.
Mkuu, mimi ninakuangalia mara mbili mara mbili.
Naam.
Kama kweli itakuwa ndio namna hii, basi ninaamini tuna mkuu katika wilaya yetu. Hili nikupongeze sana.
Asante sana. Haya, twende kwenye hoja yako, unasemaje?
Mheshimiwa, mimi
Ngoja kwanza amalize huyu hapa, nakuja huyu hapo.
Mimi kwa kitani ni balozi. Hapa stendi ni mwenyekiti wa usafi na mazingira. Na nishawahi kupa challenge mpaka ukasababisha hii dustbin hapo. Na kabla Ya, iko hapo na iko katika ulinzi muda wote.
Walishaweka?
Isipokuwa nilipata changamoto moja tangia nilivyonipatia hiyo dustbin. Mimi nilikuwa naishi vizuri na huyu mtendaji hapa ambaye amehamishwa amepeleka huko halmashauri. Hii timu iliyokuwepo hapa, mimi hilo dustbin sijafanya kazi nalo mpaka leo.
Kwa nini?
Yaani zile posho ambazo nilikuwa nazipata kupitia ya
Aliyekuwepo haupewi kwa sababu ya dustbin.
Na nikaonekana kama nimechonjea.
Kwa hiyo tuliondoe.
Yaani mbona nishamwambia huyu mpiganaji kwamba mimi ile dustbin hapo sasa hivi sililindi bwana.
Namwambia mheshimiwa, likiondoka mimi nisiulizwe. Hilo hapo nilimwambia yule mpiganaji.
Kwa hiyo nataka litoke.
Sio libaki, ila likiondoka hilo mimi sitaki niulizwe kwa sababu mimi nilikuwa nalitumia, sasa hivi silitumii.
Hawakupi posho. Hamna, nitaongea nao.
Sasa kuhusu hiyo da ndio hivyo yani.
Walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
Hiyo inabidi tukae pembeni.
Wasijue.
Sasa
Sasa wewe sikiliza, njoo Jumatatu ofisini na yule aliyekuwepo uje naye.
Shamsa kama
Njoo saa huyo, njoo
yaani kweli saa 9.
saa 9 na yule mwambie DC anakuita ili tuje tupate.
Okay.
Sasa yule aliyekuja akuunganisha naye utaratibu uendelee. Umeelewa?
Asante sana.
Haya, wewe tumemaliza. Haya, wewe tunaenda kwa huyu jamaa.
Asante sana.
Bwana DC, mimi swala langu mimi katika orodha ambayo iliyokuwa hapa katika mabanda mawili, lakini kwamba alikuwa matatu, ila ndugu zangu sikio nimeenda kuchukua msaada pale pale kwa mtendaji pale. Kwa hiyo sijajua kwamba ni tofauti au vipi.
Banda lako ulikuwa unauza nini?
Mimi nilikuwa kama matunda,
Na yule wa kule?
yaani mimi na yule tulikuwa tunakabiliana.
Sasa pale mnagawa katikati hivi. Huyu anaweka huku, anaweka huku. Unaweza ukasema wewe unaweza kuwa unauza maembe.
Mimi nauza embe, chungwa, ndio mwenzangu, yaani
Huyu machungwa. Mwenzako alikuwa anauza nini?
Biashara zao zinafanana.
zinafanana.
Biashara yao ni hii moja.
Simu kama kwa mafenesi mafenesi, machungwa machungwa.
Sasa sikiliza.
Basi nisikize mimi kidogo.
Hili hapa haina shida. Tatizo unajua mwanaume hutakiwi kuwa na tamaa.
Ndio mwanaume,
Hiyo ndio sifa ya na mwanaume tokeo unazaliwa mpaka tutakufa unatoa na kugawanya.
ndio sahihi.
Mwanamke anajumulisha pale, tuweke kaubao hapo kwenye hiyo meza
Na kuzidisha.
Meza hiyo moja,
hiyo moja, si meza ni kubwa hiyo, kama ni ndogo tuongeze upana kidogo.
ndio.
Alafu pale mnakubaliana, bwana, tunaenda tunachukua matunda, mimi nauza leo maembe, huyu anauza machungwa, si ndio? Mnafanyia hiyo hiyo moja. Kama hamuelewani hapa, basi tupanue hapa.
Hilo itakuwa vizuri mheshimiwa.
Si
Hapo mheshimiwa,
Hapo
hapo sahihi. Bora banda liongezeke huko.
sasa bado nina swali pia lingine ambalo ngoja kidogo nakumaliza.
kidogo huko.
Basi fundi atakuja hapa ataweka hapa.
Maana swali liko kwa juu ndio kwa DC.
Sikiliza bana, swala la matunda nani auze nini na nini, nyewe mnaelewana. Hilo mtaelewana kama mlivyokuwa mnafanya. Mimi nimesema kwa kuwa nilikuwa nimeshawajengea kama mlivyoniomba. Kama mmekataa kushare meza, wewe kaa huku, mimi sina shida, nitakuwekea huku meza yako.
Ndio hapo iko nashukuru,
Hilo hapo limekuja.
Kwa hiyo utaamua wewe.
lengo kuna leo kesho.
Ukiamua kuuza macho ya kondoo, wewe ukiamua kuuza macho ya nguruwe ni wewe, si ndio jamani?
Wow. Ndio.
Kama mtu anataka kujenga chuo chenye maendeleo, halmashauri kama ina eneo inampa, sasa atalipa kodi, inafidia. Tunachotaka ni maendeleo, sio kile kitu tuuze tuuze tuuze. Kwa mfano mtu anataka kiwanda kwa mwaka analipa bilioni 1. Kwa nini usimpe eneo bure? Kwa sababu ukiuza hilo eneo alifiki hata milioni 100, milioni 200. Mpe eneo ajenge kiwanda haraka haraka, atalipa kodi bilioni 1 kwa mwaka. Tayari pale akijenga kile kiwanda anaajiri watu waliosoma na ambao hawajasoma.
Ni kweli.
Unaona pale la simenti ameajiri watu kama 300, na juzi amepanua kiwanda. Aliyesoma hajasoma yuko pale. Mama wanauza chakula, mzunguko, boda boda watabeba abiria, si ndio?
Na kodi italipwa wakati miaka yote.
Lakini na nyie mna shida hapa ndogo ndogo, wazee anatoa support. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaona vya msingi, na sisi Kisarawe hatuna uhaba wa ardhi. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwashirikishe, tumelitangaza leo, Mheshimiwa Rais ametuletea matrekta, serikali imeleta matrekta, tumeshapokea matatu yako kwangu pale na nakabidhiwa Jumatano, sema wanasuasua.
Nayaona pale ofisini kwako.
Kwa hiyo tumeelekeza kila kijiji kitoe vijana watatu, kila kijiji. Watendaji wataitisha mkutano, nyie mtaamua tumchukue mtoto wa mzee Raswai, tumchukue mtoto wa mzee Abu. Wale vijana wote, kila kijana tunampa heka 2 bure. Tunawapeleka wapi? Mwanarumango, kwa sababu haitii akilini mtu anatoka mkoa wa jirani anapewa heka 10 na kijiji. Ara milele amina baba. Alafu sasa vijana wa pale pale hawa na wanahangaika na mkaa, Na ukiangalia mtu wanaandika barua kwenye kijiji wanapewa heka 10, zile 10 zinauzwa. Ni mpango kati wa mwenyekiti na katibu na kamati ile ya ardhi. Kwa hiyo sasa mimi nimeona kwa kuwa tuna maeneo, tuna heka 1000 Mwanarumango, zile zote tunazipeleka kwa vijana. Kila kijana ambaye anatoka kwenye familia ya chini tunampa heka 2. Nilikuwa nimesema tuanze na heka 5, wakasema heka 5 wa vijana sio rahisi kulima, tuanze kwanza. Tulime pale, tumezoea kulima mihogo. Mihogo yenyewe mtu anajaza kenta nzima anapewa 140,000. Alafu anayenunua ndo anaenda kuchagua shambani. Ndio maana huku wakulima hawana kitu. Kwa hiyo tumesema tubadilishe, tulime maharage, tulime na mahindi. Na utafiti wote wa kilimo nchini umefanyika Kisarawe. Kwa hiyo mazao yanaota. Kwa hiyo ile matrekta yale yanaenda kulima kwenye mashamba ya vijana na watu. Wale wakulima wakubwa wakubwa, wewe unatia mafuta tu. Kwa hiyo tumeomba yawe 6, tuna tarafa 4. Kwa hiyo kwa kila tarafa tunapeleka trekta, alafu yale mawili yanabaki. Kwa hiyo kama Kiluvya limeharibika, linakuja hili mpya, tunachukua hili linaenda service, na wale wengine nazunguka. Kwa hiyo ni wazo zuri, na hilo tukitaka sasa sisi tunakuja na slogan inaitwa Nalisha Kanda ya Mashariki. Kisarawe tukilima vizuri tunalisha mikoa yote ya jirani, na sisi tunapata mvua mara 2 kwa mwaka. Kwa hiyo na mimi wazee, ndo maana mimi napenda nikae na nyie tuwashauri vijana walime. Hawa vijana wanakimbia na bodaboda. Wewe unaweza ukaamua unatafuta hela yako bodaboda 5,000 elfu ngapi, una eneo lako, unaendelea na biashara, unaamkia shambani saa 4 huko hapo unaendelea na shughuli. Sasa nyie mnatumika kuiba mkaa, mnatumika kuiba mbao. Mtu anaiba mkaa gunia moja anauza 70,000, wewe unapewa 5,000. Mwangalie DC yupo, ametoka, ameelekea huko huko, yuko huko njiani, subirieni apite. Ile rumbesa kwenye pikipiki anabeba gunia 10 kwa siku, anaenda trip 3. Ina maana gunia 10 mara 3, gunia 30. Piga 30 mara 70,000 ni shilingi ngapi? 210,000. Hiyo wewe gunia 10 ni 700,000. Milioni 2 na 100,000 anaingiza kwa siku hii. Wewe bosi wako anataka umpelekee 7,000 kila siku ya pikipiki. Unaendesha, ukifika kwa mkeo macho kama unauma trakoma. Alafu bado unatumika kuiba mkaa. Kwa hiyo ndo nasema tulime.
Ni kweli.